Shirika lenu la umeme. Ah, sasa hivi mko very important yani.
Kwa nini?
Umeme sasa hivi haukatiki kama zamani mara kwa mara. Utasikia nga nga nga, sasa hivi imekwisha.
Kaka huyo mama. Mama kanyoosha pale sawa sawa bro. Yaani tena ukizingua tu mtumishi wa serikali. Yaani kama wewe sio mfanyakazi mzuri.
Habari jamani.
Ah, salama dada, mambo.
Poa, nauza uji jamani. 500 500.
Ah, tuwekee dada, tuwekee tu. Tuwekee bwana.
Nikusumbue kidogo.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Na wewe nikuwekee.
Aya, niwekee dada yangu. Mimi kwa uji tena. Mimi ndo mkulu Nzinza.
Ah, kumbe huna sukari?
Ngoja nikuwekee.
Ah, sawa.
Vipi kaka, nani nikuwekee?
Niwekee kidogo dadangu.
Nani samani? Na niongeze tena kidogo ile.
Kaka, kaka. Tuko pamoja nadhani eh?
Ya, tuko pamoja kaka.
Tuko pamoja eh?
Tunywe uji bwana.
Haya.
Pole. Mungua.
Eh.
Pole jamani. Yaani unaonekana vitu vya moto huwezi kabisa jamani.
Mm.
Pole sana.
Ah, asante.
Haya basi mimi nina wateja wengine.
Eh.
Ngoja niende hapo niendelee kuuza.
Ah. Sawa, umeangusha hii.
Ah, sawa. Ah, eka eka hizi.
Eh.
Hichi tu ngoja nikiweke hapa. Lakini sasa mimi bado naendelea biashara yangu. Kuna kaka hapo hapo bado nawapelekea uji. Kwa hiyo nilikuwa naomba pesa yangu. Alafu vikombe nitavikuta hapa.
Ah, sawa sawa. Hamna shida. Shilingi ngapi?
1000.
Ah, 1000. Okay. Ah, dada. Sasa unajua nini? Ah, unajua sisi watumishi wa serikali huwa tunapenda kuwasapoti wajasiriamali kama nyinyi. Sawa, kwa hiyo hii ya kwako yote.
Kwa hiyo yangu kaka.
Chukua yote.
Asante sana kakaangu, Mungu akubariki.
Asante. Ah, sasa. Samahani lakini kama hautojali.
Sawa, hamna shida.
Ah, nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa naomba namba yako ya simu dadangu. Tafadhali dadangu nakuomba please. Anyway. Dada, sio kwamba nakununua, la hasha. Ila naona namba yako ya simu ina thamani kubwa sana kuliko hata hii pesa ambayo nakupa. Tafadhali naomba namba yako ya simu. Dada, usikatae.
Mama siara. Afu mtundu we kaka.
Inaita? Okay.
Ah, jamani mimi nawaacha.
Ah, karibu eh.
Asante.
Kaka.
Ha?
Kaka.
Eh?
Umeuelewa mchezo kwa muuza uji?
Ah, ndugu yangu. Yaani yule dada ana kila kitu ambacho mimi nakitaka. Bro, nakuahidi yule atakuwa shemeji yako. Kwanza uji wake mtamu.
Yeye mwenyewe atakuwaje?
We!
Si ni mtamu zaidi?
We!
Sana. 500 tu. Kuna vikombe vingapi huko ndani?
Vibaki kama vitatu hivi.
Vikombe kama vitatu hivi.
Eh.
Okay, sawa, haina shida. Mimi nitachukua vikombe vyote vitatu.
Nashukuru kakaangu, maana nimezunguka jua kali. Nashukuru sana. Kwa hiyo nikuwekea au?
Ah, usijali. Si vikombe vitatu.
Eh.
Ila na maongezi nawe kidogo tu kama utojali. Umesikia?
Sawa, hamna shida.
Haya. Utachukua vikombe vyake vitatu, utachukua 5,000. Umesikia? Kiasi chipu unabaki nao kabisa moja kwa moja.
Nashukuru kakaangu, asante sana.
Okay. Unaweza kusogea hapa karibu. Sogea tu, usijali. Sogea, sogea tu. Unaitwa nani?
Naitwa Asma.
Asma. Asma. Asma, nikusifie kwanza. Yaani wahenga kweli, wahenga wakiongea maneno yao hayakosei kabisa, yako sahihi. Unajua kila shetani na mbuyu wake. Yaani mimi nilivyokuona tu pap, nilivyokuangalia tu, yaani wewe ndo mbuyu wangu mimi. Haki ya Mungu.
Usinitanie wewe kweli.
Haki serious. Yaani nimekupenda, umeniconfuse akili kabisa yani.
Nashukuru. Lakini mimi pia ndivyo kuona, yani unavutia kaka kuanzia juu mpaka chini. Yaani kama yani mkongo si mkongo na huo uchebe ndo balaa.
Okay. Anyway. So nige namba yako ya simu.
Na okay, hamna shida. Yep.
Inapatikana ila lakini.
Hii inapatikana.
Fresh. Okay, that's clear. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Sawa, niambie.
Natumia dakika hii moja tu. Sababu uji sishanunua wote wapo. Haina shida, si ndio? Kwa sababu ni biashara nimeshanunua yote. Sasa mimi naomba tuingie ndani. Dakika moja tu natumia.
Hebu. Sikiza nikwambie kitu kakaangu. Nashukuru uji ushanunua na namba ya simu nimeshakupatia. Swala la kuingia ndani mimi siwezi kwa sababu mimi niko kikazi zaidi kakaangu, na hii ndo biashara yangu. Namba ya simu nishakupa, tutawasiliana. Kwa hiyo.
Inapatikana basi. Inaita kaisha. Hai kaisha. Hey.
Karibu.
Asante.
Karibu hao. Karibu.
Hapa hapa tu.
Ano, twende ndani tu.
Hapana.
Twende ndani, tuingie ndani.
Mimi ndani siingie. Panatosha hapa hapa.
Dada, hamna shida, twende tu ndani.
Hapana kakaangu. Hata hivyo ulivyonipigia simu nikajua moja kwa moja utakuwa umemisi uji wangu, na ndio maana nikawahi.
Ni kweli dada. Kiukweli na hamu sana uji wako. Lakini leo niko tofauti kidogo. Nilikuwa na hamu na wewe. I mean, nataka tuongee kidogo kwa sababu tangia ile siku nimekuona nimevutiwa sana na wewe dadangu. The way ulivyo, una heshima. Nikasema basi nitakuita nyumbani. Hapa mimi nakaa mwenye nyumba yote. Nimepanga nyumba yote, niko peke yangu. So nikasema tukae tuongee, kama tutaelewana sio mbaya. Tuingie kwenye mahusiano, baadaye uwe mke niwe mume. Hakuna shida. Ndio maana naomba tuingie ndani, tukaongelee ndani.
Hapana kakaangu, kwa hilo swala ambalo unalihitaji mimi siwezi. Mimi nipo kikazi zaidi, yani namaanisha biashara.
Haina shida. Na najua wewe unalenga kwamba umetumia gharama, unafanya biashara na muda wako wa biashara. Sikiliza. Samahani sana. Naomba, sijui gharama zako ni shilingi ngapi kwa muda nitakaotumia na wewe. Na sijui hii chupa ina gharimu shilingi ngapi, mimi sijui. Naomba nikupe pesa hizi hapa. Kamata, kamata. Kama hazitoshi niambie nikuongeze. Yaani lengo langu sitaki nikuharibie malengo yako, lakini pia nakuhitaji wewe kwa moyo wangu wote. Tafadhali.
Kwanza asante kakangu kwa pesa ambayo umenipatia. Lakini kitu kingine, hicho kitu ambacho nakihitaji mimi siwezi. Yaani nakuomba sana, siwezi kufanya hilo swala.
Mimi nipo kikazi zaidi. Ila ninachokuomba, niko chini ya miguu yako. Usikose kunipigia simu muda wowote. Naomba unipigie. Kwa hilo utanisamehe.
Anyway, bye. Nakupenda.
Ah, kaka zangu, mimi nahitaji kupeleka uji pale, kuna mafundi wameniita. Sasa nilikuwa nahitaji pesa yangu.
Shilingi ngapi unadai?
Ah, 1500 tu.
Ah, sawa. Nawalipia hawa.
Ah, sikiliza. Hii hapa. Mimi nimelipia wote hao na chenchi baki nayo.
Asma. Kwani kuongezee kidogo. Sawa. Nataka uzidi kupendeza. Usijali, chukua tu. Shika na hii. Takupigia baadaye.
Aya, sawa.
Shemeji yangu, samani kidogo. Mimi niko nataka kujua tu kitu kimoja kati ya bwana Sopa na bwana Tetesi. Hapa nani ni mtu wako? Maana kila siku watu wanagombana sana hapa maskani. Huyu anasema mtu wake, yule anasema mtu wake. Mimi nataka kujua tu kati ya hapa nani mtu wako?
Afu kaka mkorofi. Lakini hamna shida, swali lako umeniuliza zuri. Mimi kesho nitakuja mapema sana. Alafu nitakwambia rasmi nani na mahusiano naye.
Yule shemeji yenu nilishawaambia ni shemeji yenu, mumheshimu.
Acha maneno yako mengi, bado hajataja. We vipi unataka kujiproud kuna kuungaunga hela hapo?
Kwa mimi jinsi nilivyomuelewa, kaniambia suni tu atataja. Ingekuwa vizuri tungesubiria ataje.
Usubiri nini kwenda kusoma ujue hata picha uone kaka. Mimi mtumishi wa serikali. Huyu bodaboda wapi na wapi?
Wewe sikiliza, huyu muongaji, hawa ndo wanaoliwa hawa, hana lote.
Ah, leo mimi kwa samaki. Wewe unaliwa, wewe unaliwa.
Asma, mama.
Poa, kwema?
Kwema vipi?
Safi.
Mbona kuanzia shule zimefunguliwa sijakuona shule? Halafu wenzetu tushaanza kusoma na masomo yanakupita. Na elimu ndo kila kitu hapa duniani. Elimu inakusaidia wewe na familia yako. Alafu pia ukiangalia Mama Samia amejenga majengo mazuri, ameleta vitabu vizuri, ameleta na madarasa pia mazuri, hasasa kwa kiwango sisi cha form 3 kwenda form 4. Kwa nini hauonekani shule? Alafu unajifanya unauza uji, kumbe unauza utu wako. Asma, unatakiwa kusoma ili kulinda utu wako, na tunasoma kwa ajili ya kusaidia maisha yetu ya baadaye. Kwa nini wewe upo hivyo?
Sikiza ngombe rafiki yangu. Wewe umepata bahati ya kusoma, basi endelea kusoma. Sawa? Kuhusu maisha yangu wewe hujui. Alafu kitu kingine, achana na maisha yangu, yatakuumiza kichwa.
All right. Sasa wewe umejiwahi mapema ili iweje yani? Sikiliza blaza, leta usafiri wa maana sasa. Usafiri gani huo? Hiyo pikipiki mtu akikaa analia hapa na Mbagala, analia mwanzo mwisho michozi tunamtoka. Hiyo chombo hicho. Ukikaa pikipiki na vibe una vibe sasa chombo gani hicho ndugu yangu? Tafuta gari ndogo nzuri kama hii, wewe unakaa kulia, mtoto kushoto, bana. Mwanzo mwisho tu anakula AC, safi kabisa.
Nyewe tu serikalini, maneno mengi sana. Hiyo gari yenyewe ulokuwa nayo hapo ni ya mkopo hiyo. Na hili mimi hapa bodaboda hapa ni mali yangu mimi, namiliki mwenyewe. Lakini gari ya mkopo, wewe vipi? Wewe subiria mtoto aje anikubali mimi Mnyamwezi hapa. Wewe vipi?
Ah.
Samahani dadangu. Kwani ni wewe au?
Ndio mimi.
Hata mimi mwenyewe siamini macho yangu.
Jamani, mimi nilikuwa nafanya ile biashara ya uji ili niweze kuokoa elimu yangu. Kwa sababu mnavyoniona hapa, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sina tegemezi lolote. Na nilifanya hivyo ili niweze kujinunulia vifaa vyangu vya shule, maana sina mtu wa kunisapoti. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi sijui hata ningekuwepo wapi. Kuhusiana na lile swali la jana kuhusu mimi na mahusiano na nani, mimi na mahusiano na